Mafanikio ya operesheni hiyo ni kama ifuatavyo. Ni kwamba idadi ya magari yaliyokaguliwa tangu tumeanza operesheni hiyo mpaka siku ya leo ni jumla ya magari 128,014. Haya yaliweza kukaguliwa. Tunakagua kwa kutumia vitu gani? Yanakaguliwa na askari kupitia mifumo ya speed radar. Hao walikaguliwa kuangalia mwendo kasi wao kupitia utaratibu wa speed radar maarufu kama torch. Lakini ukaguzi mwingine unafanyika kupitia mifumo ya VTS, Vehicle Tracking System. Lengo ni kuangalia mwendo kasi wa magari ya kubeba abiria ambayo wakati mwingine yanapata ajali. Lakini ukaguzi pia unafanyika kupitia utaratibu wetu wa POS machines. Lazima tukague magari ambayo yamefanya makosa ya usalama barabarani katika kipindi cha nyuma na yana faini ambazo hazijalipwa. Yanavyokaguliwa kupitia mfumo wetu wa POS machine, tunaweza kubaini madeni hayo na yanaweza kulipwa. Lakini pia tunaweza kuwabaini na makosa mengine ya usalama barabarani na kuandikia fine. Kwa hiyo magari kiasi hicho yaliweza kukaguliwa. Na ukaguzi mwingine tunakagua kupitia mipango kazi yetu ya askari kwenye checkpoint zetu mbalimbali. Kwa hiyo ndio mifumo ambayo inatumika katika ukaguzi. Idadi ya makosa ya pikipiki baada ya ukaguzi kufanyika, makosa ya pikipiki 38,270 ya hizi ziliweza kukamatwa. Naposema idadi hii ina maana ni madereva wanaoendesha pikipiki waliokamatwa kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani, hasa makosa hatarishi. Idadi ya makosa ya ubovu wa magari, kama ambavyo nimesema na hapa mmeweza kuona, tuna wakaguzi wetu wa magari ambao tumeungana nao. Yanakaguliwa magari ya mizigo, yanakaguliwa magari ya kubeba abiria. Jumla ya magari 48,889 yaliweza kukaguliwa na kukutwa yakiwa na ubovu mbalimbali. Utaratibu wetu ni kwamba magari yanapokuwa yamekutwa na katika hali ya ubovu, ni lazima dereva au mmiliki wa ile gari anatakiwa kwenda kulifanyia matengenezo. Linapokuwa limetengenezwa, mkaguzi wa magari wa jeshi la polisi anakagua kwa mara ya pili, ndipo anaruhusu gari hilo liweze kuendelea na safari kama litakuwa limebainika kwamba yale mapungufu yamerekebishwa. Kwa hiyo kiasi hicho cha magari 48,889 yaliweza kukutwa na ubovu wa aina mbalimbali. Idadi ya makosa ya madereva waliokutwa na makosa ya kuendesha kwa mwendo kasi, hawa ni madereva 17,916. Sasa hii nitafafanua kidogo. Dereva anaweza akakutwa hapa akiwa amekamatwa kwa kosa la mwendo kasi, mathalan katika mkoa wa Geita, akachukuliwa hatua, lakini akaendelea na safari, akafika katika mkoa mwingine pengine wa Mwanza au mkoa wa Shinyanga au Simiyu, akakutwa katika hali hiyo ya kwenda na kuendesha gari kwa njia ya mwendo kasi, naye pia anakamatwa. Sasa hizo nyakati tofauti ambazo wamekamatwa kwa kuendesha magari yao kwa mwendo kasi, ndio tumepata jumla ya madereva hao 17,916. Idadi ya magari yaliyokamatwa kwa makosa ya bima. Kama ambavyo mnafahamu, kazi yetu Jeshi la Polisi ni usimamizi wa sheria zote za nchi. Kwa hiyo hata eneo hili la makosa ya bima tunaliangalia. Wamekamatwa madereva ambao wanaendesha magari yasiyokuwa na bima. Sasa jumla ya magari 6769 yalikamatwa kwa makosa ya kutokuwa na bima. Utaweza kuona idadi ni kubwa na inahitajika elimu kubwa kusema kweli. Baada ya kulitambua hili, tayari tunaendelea kuwasiliana na mamlaka za bima mbalimbali kupitia mamlaka ya bima TIRA, ili walichukua hili kama ni jambo kubwa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu zaidi juu ya umuhimu wa madereva kuweka bima kwenye magari yao. Pikipiki nazo zinatakiwa kuwa na kuweka bima. Bima inahusu vyombo vyote vya moto vinavyotembea barabarani. Kwa hiyo pikipiki 6520 nazo zilikamatwa kwa makosa ya kutokuwa na bima. Idadi ya makosa kwa madereva pikipiki ambao walikutwa wakiwa hawajavaa kofia ngumu, yani helmet. Jumla ya madereva 9931 wa kuendesha pikipiki na maguta, zile pikipiki za matairi matatu, hawa walikutwa wakiwa hawajavaa kofia ngumu.
Na eneo hili, ndugu waandishi wa habari, ni eneo ambalo kusema kweli ni eneo linalohitaji nguvu kubwa, kwa sababu waendesha pikipiki wengi wanapoteza maisha kwa sababu tu ya elimu ya kuvaa helmet. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tunaendelea kuwapa elimu ili kuwaokoa watu hawa wasiingie katika hatari ya kupoteza maisha au kupata madhara ya ajali kutokana na kutokuvaa kofia ngumu. Makosa ya kutofunga mikanda yaliweza kukamatwa makosa 6591. Kama ambavyo mnafahamu, kazi yetu pia tunavyosimamisha mabasi au magari mengine ya kubeba abiria na magari kwa ujumla, lazima tuangalie kama mikanda ipo na kama kuna abiria yuko kwenye ile gari, ule mkanda ameufunga. Nipende kuwaomba madereva wote na abiria wote na Watanzania wote kwa ujumla kutambua umuhimu wa kufunga mkanda wa usalama awapo kwenye gari, awapo kwenye gari lote la usafiri, kwa sababu ya usalama wake. Wakati mwingine ajali zinapotokea, huu mkanda umekuwa ukiwanusuru watu wasiweze kupata madhara makubwa ya ajali, kupunguza madhara ya ile ajali iliyotokea. Madereva waliobainika na makosa ya ulevi. Katika operation hizi pia tumeongozana na wataalamu, lakini na vitendea kazi vya kupimia ulevi. Ulevi ni jambo la hatari kwa dereva yeyote yule awaye barabarani. Sasa wameweza kukamatwa pia kupitia vipima ulevi. Jumla ya madereva 494 wameweza kukamatwa na kuchukuliwa hatua mbalimbali kwa makosa ya ulevi. Yaani dereva anaamua kuingia kuendesha gari akiwa amelewa, wakati mwingine ameamka nazo pombe. Sasa tukipima tukakuta alcohol yako iko kubwa, ni lazima uchukuliwe hatua. Tangu tumeanza hapa katika mkoa wa Geita kufanya operation ambayo imeanza leo asubuhi mpaka sasa tunapoongea, jumla ya mabasi ya kubeba mabasi na magari ya kawaida ya kubeba abiria ni jumla ya magari 34 yameweza kukaguliwa. Na katika ukaguzi wetu mpaka sasa yameweza kukamatwa magari 6 yakiwa na ubovu wa aina mbalimbali. Hayo magari mabovu yaliyokamatwa tayari maelekezo yamekwisha tolewa ili yakafanyiwe marekebisho. Lakini jumla ya madereva 10 wameweza kutozwa faini mbalimbali kutokana na makosa yao ya mwendokasi na makosa mengine ya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani. Operation hii imeanza mapema leo asubuhi na itaendelea. Mimi nitakuwa hapa mpaka siku ya Jumanne. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba operation ya nguvu inafanyika katika huu mkoa ili kuweza kudhibiti matukio makubwa ya ajali ambayo tusingependa yatokee katika mkoa wetu na katika nchi nzima kwa ujumla. Katika kipindi hiki ni waombe Watanzania wote washirikiane na Jeshi la Polisi katika kuibua makosa mbalimbali ya usalama barabarani ili na sisi tuweze kuyachukulia hatua, hasa abiria. Abiria katika hizo operation tumelenga zaidi kwenye mabasi kwa sababu mabasi yanasafirisha abiria wengi. Tunapokamata makosa ya usalama barabarani kwa baadhi ya madereva, tunaomba abiria watuunge mkono badala ya baadhi ya abiria kukaa upande wa madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani kwa kisingizio cha haraka na kutaka kuwahi kufika kwenye sehemu zao wanazokwenda. Waelewe kwamba unaweza ukataka kuenda haraka lakini pia usifike kwa sababu ya ajali zitakazoweza kujitokeza katikati ya safari. Wakae upande wetu kwa sababu sisi lengo letu ni kuwasaidia waweze kusafiri na kufika salama.